Niseme kwamba mi naitwa Kanini Kega, mi mjumbe kutoka kule Kieni. Si mnapitagia wakati mwingine pale Kieni kule kutoka Chaka kwenda mpaka Naro Moru, ukienda mpaka Nanyuki, hiyo ndio sehemu yangu. Pia niko chairman wa budget katika bunge letu la taifa, na tuko na Mheshimiwa Fatuma katika kamati ya bajeti, na tumehakikisha kwamba wakati tunatengeneza bajeti we also look to the north, na najua kwamba through her and through also Kainan na wengine tumehakikisha kwamba kuna zile fedha ambazo tumesukuma pande hiyo. Siku ya leo tuko na kazi moja tu, na ni kazi ya kukabidhi stakabadhi ama certificate ya wale ambao wamehitimu kuwa ndio watapeperusha bendera yetu ya chama chetu cha Jubilee katika nyadhifa mbalimbali. Tuwashukuru sana, especially watu kutoka North. We want to say a special thank you because for a long time tulikuwa tunaangalia maneno ya negotiated democracy, tunauliza hii negotiated democracy ambayo inafanyika kule North ni lini itafika kwetu? Na niseme kwamba chama cha Jubilee kime embrace, we have embraced wholly the question of negotiated democracy that has been happening in the North, and we have settled on it because it's the best method, because at the end of the day is a win-win situation. Wale ambao hawakupata nafasi ya kupeperusha bendera yetu, wengine tumekaa chini na wao, tunazungumza na wao, na wale pia ambao roho iko ngumu kidogo, we will still continue engaging them because it's a win-win situation. Bila kupoteza wakati, tunataka kwanza tuingie katika kazi hiyo ambayo imetuleta hapa, na ni ya kukabidhi certificates kwa wale ambao wamehitimu na wale ambao watapeperusha bendera yetu. Lakini la muhimu ni waletee salamu, kwa sababu nikija niliambia kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwamba siku ya leo ndio tutakuwa tunakabidhi zile certificate, na akaniambia, "Kanini, ukifika huko watu wote wa Wajir na wale ambao wamehitimu wapelekee salamu zangu." Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametuletea salamu zake, amewasalimia ninyi wote. Mmekubali? Asante. Kwa hivyo sasa tunaenda the next level, na nataka nimkaribishe party leader, deputy party leader hapa, Mheshimiwa Mositet, yeye ndiye atakabidhi kwa niaba ya our party leader. Na tutaanza na si mwingine, tutaanza kule juu, His Excellency. Oh yeah. Amepa. Lakini ni vizuri asimame gavana.